Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano tukiangalia kesho na kesho kutwa ya Nakuru, na nimefurahi kwamba kuna mambo mengi kwa kiasi fulani viongozi wa Nakuru wanasema mgala muue lakini haki yake umpe, kwamba serikali imejitahidi. Kuna vitu ambao wanaviona katika maeneo ya Nakuru, yale ambayo hayapo wanasema pia wameweza kuyazungumza, kama vile masuala ya miundo msingi, barabara. Amezungumza Martha akasema hiyo barabara ikipatikana itakuwa imefaidi Nakuru zima kwa jumla, lakini ya machache yaliyopo Irene ameyazungumza, ndugu yangu Arama ameyazungumza, Martha ameweza kuzungumza kwamba anasema serikali kwa kweli imejitahidi katika maeneo ya Nakuru. Wewe mtazamaji ambao uko Nakuru, wanatuma ujumbe fupi kwetu kwa 22422, nenda katika mtandao wa X tuambie, je, kinachozungumzwa na viongozi hawa ndio sahihi ama sio sahihi? Lakini Kari anasikia kupa nafasi uweze kutuambia kwamba je, hii serikali ambayo iliyopo kimtazamo wako kufikia sasa imetimiza yale yaliyowafanya wananchi wengi wakaiunga mkono?
Mwanzo nianze kwa kusema kila serikali inapokuja ama hata wewe mwenyewe nyumbani ni lazima uwe na mpangilio ambaye tunaita plan ama manifesto, na hiyo plan ndio unajaribu kuikatakata sasa kwa visehemu ndio uweze katika hiyo plan pia ni lazima uweke nini tutapatia kipaumbele. Nitaanza ni barabara, nitaanza na stima, nitaanza. Kwa hivyo lazima unafanya ile kitu inaitwa una prioritize. Ya pili unaifanyia ni lazima iwe na hii miradi lazima iwe na hela. Kwa hivyo njia gani ya kupata hizi hela? Lazima pia serikali iokote kodi. Kwa hivyo tena unaweka the tax collection ya vile utaweza ndio upate hizi pesa na vile utakopa kutoka nchi za nje ndio uweze kutimiza, and then you sequence. Sasa kutoka hapa juu nime prioritize, niko na pesa, you sequence sasa kwanza nitapeleka Kisumu, nitapeleka kule na kule kwingine. Na hivyo ndio tumefanya. Kitu ya kwanza ambayo serikali ilikubaliana ni kwamba kama sisi niseme kwanza kwa sasa, sababu Wamarema wamesema wameongea mambo ya CDF, mimi nitapeana mambo ya serikali kijumla kwa ile imefanya na mahagi. Kwanza sisi kama Nakuru tuliagiziwa tapewa cabinet secretary. Hatujawahi pewa tangu independence. Na kwa kweli tulipewa. Na si mara moja, si mara mbili, wamebadilishwa mara tatu. Bado tuko na sai tuko na ndugu yetu Bwana Lee Kinyanjui ambaye ako katika ile ministry ya trade mambo na investments. So ni majukumu sasa ya Lee anapopanua mambo ya industries na mambo ya trade katika nchi nzima, pia akumbuke kuna mahali alitoka. Si kusema tu ati kwa sababu yeye sasa ni waziri lazima awe na, ndio unasikia huyu anasema hakupewa hata ule hakutoa title hata moja. Sio majukumu yake kutoa title, lakini ni majukumu. Kwa hivyo si tulipewa. Ya pili niseme ile promise ya kwanza serikali ili promise italeta gharama ya chakula chini. Je, imefanya hivyo? Kwa kweli imefanya hivyo. Gharama ya chakula unga ilikuwa watu walikuwa wanavaa kofia ya sufuria kwa kichwa. Je, gharama imeteremka? Gharama imeteremka. Unga imeteremka chini, mafuta ya upishi imeteremka chini, sukari na mambo mengine. Kwa hivyo gharama ya maisha imeteremka. Ni je, tumejaribu kumaliza umaskini ya eradicating hunger? Ni kweli. Sasa hii huwezi ona kwa runinga yenu, hamwangazii kuna Pokot, kuna watu wana njaa, sijui wapi kuna njaa. Sasa hii ukiangalia chakula kiko kingi kwa sababu ile serikali ilisema nitafanya intervention. Hatutapea pesa kwenda ku nini consumption, lakini tutaweka pesa kwa production. Na imetuzaa matunda, tukapunguza gharama ya fertilizer inputs, farm inputs zote zikateremka, madawa ya mbegu ikateremka. Ni nini ilifanyika? Mazao yakawa mengi. Na hiyo mazao ilipokuwa mengi, tumejaribu ku eradicate hiyo gharama yenyewe inashuka bila kushukishwa na mtu. Itashuka tu kwa sababu hakuna zile subsidies ambazo zime. Pili, tukasema tutatengeza ajira. Je, tumefanya? Hatujaweza kufikia ile kiwango ya kutengeza ajira kwa vijana wetu. Lakini ukiangalia the digital super highway, na mimi nasema kutokana na ripoti ambazo tunapata kule bungeni na kutoka katika ministry ya ICT, zaidi ya kazi 500,000 600,000 sasa zimepatikana za kazi za nje, lakini zile nyingi zimepatikana zaidi ya 600,000 zinapatikana watoto wetu. Mimi niko na center ya kidijitali pale kwangu. Actually ziko mbili, niko na moja katika ofisi yangu na niko na nyingine pale Kiti Institute, na inaweza kusaidia. Je, serikali imeweza kupunguza kwa kujaribu kuinua hali ya maisha ya vijana wetu kwa kuwapatia ajira? Ni kweli wameweza kufanya hivyo kupitia the digital superhighway. Foreign exchange for example, ukiangalia zamani Uganda, Tanzania walikuwa wametupita Kwa kuleta mali ama sisi kupeleka ile the difference, ile exchange ya trade walikuwa natuzidi, lakini ukiangalia sasa tumekuwa na ndio uliona siku moja wale wa Kenya wanapeleka vikuku kule wakavichoma kule kwa barabara. Kuna siku nilikuwa nienda kutembea Tanzania nikakuta magari mengi yamefungiwa Tanzania, hawezi kuingiza mali, lakini kwa sababu ya udiplomasia mzuri na mambo mengine wakafungua mipaka wakati wa Magufuli, na ilipofunguliwa Kenya wanapata. Lakini ya muhimu ni kusema ya kwamba katika mipango ya serikali agriculture ilisonga.
Naam.
Mambo ya maziwa peke yake over 33% maziwa sasa imeinuka kwa zaidi ya hiyo kwa mambo ya maziwa. Upande ya rice it is over 300
Naam. Kwa ufupi, najua ni mambo mengi yameweza kufanyika, lakini kwa ufupi ni kwamba kama nimekusoma zaidi ni kwamba yapo yale mazuri ambayo yameweza kufanyika na serikali, kwa hatuwezi sema kwamba kuna kitu nataka kukizungumzia ambacho kilikuwa na upekee katika kaunti ya Nakuru, na tusipozungumza Wakenya kwa wanasubiri kuja kuangalia kitakuwa kimezalisha kitu gani.
kama manyumba ambaye dadangu amesema.
Ni kaunti pekee yake ambayo tuliona kwamba dada zangu waliowapa studioni na wengine wawili wabunge ambao wapo na seneta na gavana, ikawa ni kaunti ambayo imeweza kuwateua kupitia kura, mbali na yule mwakilishi mwanamke ambaye katika kaunti ya Nakuru. Na wengi wakasema kwamba hapa tutarajia mabadiliko makubwa kwa sababu ya sera ya kiongozi mwanamke. Kufikia sasa, labda pengine nitaanza, sitaki kuanza na jinsia ya hao wenyewe, maana yake hawatajizungumzia, mtasema wanajisifu sana. Kwenu nyinyi mnalizungumziaje hili? Kwa sababu nimeona kwamba kuna mvutano wa uongozi. Mfano ni kama Karanja alivyokuwa anazungumza kwamba wanasema kuna kutokuelewana kati yao na yule ambaye anatekeleza, ambaye bila shaka ni gavana. Amezungumza mwenyewe kwa mifano yake. Pili tumeona kwamba kuna sintofahamu kati ya seneta na gavana. Na ukiangalia baadhi ya masuala kama hayo yanahatarisha yale maendeleo na ule umoja ambao upo katika maeneo ya Nakuru. Nilizungumzia kwa dakika moja kabla niweze nimlete Irene Gikaria.
Niseme kwa kweli sisi tulipata, na nashukuru sana madada zangu Martha, Irene hapa nani Kathambi ambaye anatoka kule na dada yetu Jane Kihara ambaye wamechaguliwa katika single constituencies. Na kazi yao ni nzuri, ni nzuri kwa sababu ukimwangalia Martha sasa amechaguliwa mara ya pili, Kihara ako mara ya tatu, Kathambi mara ya pili, dada yetu ndio mara ameingia. Unajua hakuingia tu, alimtoa gogo la mtu ambaye alikuwa ni mtu mbobea wa siasa, kwa hivyo haikuwa rahisi. Lakini zaidi tukapata kuwa na gavana ambaye alichaguliwa, ambaye mbeleni tulikuwa na magavana wawili, ndugu yetu Kinuthia Mbugua akakisha akafuatwa na alafu tukamweka dada yetu Keroche kule kama seneta wetu. Na niseme kwa kweli ni tunasema kama vile Arama alivyosema, ndugu yetu waliotangulia waliweka miradi mingi, na nishukuru sana gavana wetu. Angependa angetenga yale aanzishe yake, na hii yake unaona kila mtu alikuwa anaenda miaka 5, miaka 5.
Kwa nini nikuulize hilo swali? Maanake mimi nimewasikiza, nimeona ni viongozi ambao mnapenda maendeleo na ni viongozi ambao mnatofautiana hapa, lakini mnapenda umoja mwisho wa kuisha. Ni nini mmefanya nyinyi kama wabunge kuhakikisha kwamba kuna maelewano kati ya gavana na seneta wake ama kati ya gavana na baadhi ya wawakilishi wake?
Lakini by the way,
Rashid,
Yani kwa sababu kwa
nikwambie tu, pengine
unajua, na
nini nikuuliza swali?
nikwambie tu kidogo.
sio lazima watu wapendane. Unajua kwa siasa sio mapenzi.
Naam.
Kwa siasa ni kazi, na kutoelewana sio tu kukua ni akina mama ama ni akina baba. Tunajua hata kaunti nyingi zinazoongozwa na akina baba na hawaelewani. Lakini ila muhimu ni hata mkitofautiana kazi inafanyika. Hilo ndo tunafaa kuangazia. Hata ukiangalia yale ambayo yalikuwa kwa mitandao kuhusu gavana wetu, kuhusu seneta wetu wakiongelea gavana, unapata si mambo ya kazi. Hakuna mtu mimi nimesikia amesema kazi haifanyiki. Ni mambo ya kibinafsi, na mimi nakwambia hivyo kama mama ambaye aliingia Akiwa na umri mdogo. Mambo ya kuzaa watoto, tumezaa na tunalea na tunaendelea, sababu tuko na uwezo wa kufanya hiyo na bado tunaongoza. Kwa hivyo kuyaleta mambo kama hayo ya kibinafsi haikuwa sawa. Ingekuwa vita hii ni mambo ya kuulizana, mbona hii hospitali haiko sawa, mbona mambo hayaendi sawa, tungekuwa tunasema tunaanza kuongea sasa. Na nataka niseme mimi, sababu nimekuwa na nafasi ya kukaa kwenye seneti. Seneti ya kwanza tulikuwa na ile kitu tulikuwa tunaita transition. Wakati huo majimbo ya ugatuzi yalikuwa mapya, lakini mahali tumefika, ningeomba seneti wafanye kazi ambayo ni muhimu sana.
Naam. Tumsikize rais kidogo, Martha, kidogo nimsikize rais wa Jamhuri ya Kenya au kule Kisumu anazindua zile nyumba za bei nafuu. Tuweze kumsikiza kwanza, alafu tukirudi nitakupa nafasi Martha ufafanue zaidi, na tumsikize rais anasemaje kwa sasa.
Asante, nimalize kuibia masaa.
Pale, si mnaona pale? Nilikuja pale mwaka uliopita. Munaona pale sasa tunajenga nyumba tena 2400 tayari imefika ghorofa ya 7. Tunasukuma kwa sababu tunataka vijana wapate kazi na tunataka tujenge manyumba, tuondoe slums, watu waishi mahali kuna heshima, watu waishi mahali kuna dignity. Mimi nauliza watu wa Kisumu, munasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mimi niko na mambo mengine mawili matatu ya hapa Kisumu. Sawa sawa. Nilienda China juzi, tumekubaliana na serikali ya China ile reli iliyokwama kule Naivasha, sasa tumekubaliana hiyo reli ikuje mpaka Kisumu, iende mpaka Malaba, na hiyo kazi itaanza kujengwa tukishamaliza ile taratibu iko. Mnanielewa jameni? Jambo la tatu, tumekubaliana vile vile na Mheshimiwa Baba ya kwamba tutabadilisha uchumi wa sehemu hii, ile muundo msingi, ile uchumi wa sehemu hii inayotegemea pamba, inategemea miwa, inategemea mchele. Sababu hiyo tumeweka program ya leasing ya factory zetu, tuhakikishe kwamba factory zetu za miwa inalipa wakulima, inalipa wafanyikazi, na mwisho wa mwaka huu tutakuja kupatiana bonus ya mambo ya kilimo ya miwa, ili wakulima wa miwa wapate pesa kama wale wakulima wa chai na kahawa. Tuendelee tusiendelee? Vile vile tayari
Na mtazamaji, naona kwamba kidogo angavu umetupiga chenga, lakini namuona rais anaendelea akiwa ameweza kuandamana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, pia naona gavana Anyang' Nyong'o miongoni mwa viongozi wengine katika swala zima la kutekeleza ahadi yake ile ya nyumba za bei. Sijafika kwako Karanja, naona nataka kuzungumza, lakini nitakuja kwako baadaye. Naona unataka kuzungumza, lakini kidogo nirudi kama itakuwa angavu iko sawa, nimsikize tena rais alafu turudishie tu tupate maoni hapa studio.
processing, ili tuhakikishe kwamba mambo ya Lake Victoria inatusaidia kukuza uchumi wa sehemu hii ya Kenya, vijana wapate ajira, tulete samaki, tuondoe njaa, na wakulima wetu na wafanyikazi wetu na wafanyabiashara wetu waendeshe biashara. Na hiyo fish landing sites.
Na mtazamaji, tutajaribu tukiona kwamba kila kitu kitakuwa shwari, tutarudi tuweze kumsikiza rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa maeneo yale, lakini kwa hivi sasa labda pengine nitakuwa namwachia Martha atakakuza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho tunazungumza mapema kwamba mtaweza kufanya kazi vizuri ikiwa nyote katika viongozi wa eneo la Nakuru mtakuwa na sauti moja. Sauti moja sio ya kukubaliana, sauti moja ya ajenda za wakazi wa Nakuru.
Ni sauti ya maendeleo, na sababu unajua saa ingine, na ndo nimesema si mapenzi, si lazima watu wapendane, lakini ikifika kazi, sisi kama wabunge tumeenda, kama juzi tulitembea tukaenda wakati tulienda kwa PS wa housing, sababu tulitaka kujua soko zile ambazo zinafanywa kwenye nchi ni ngapi ziko Nakuru.
Naam.
Tukapata tuko na soko 17 katika kaunti yetu, 21 sasa.
21.
Na unapata kama eneo langu niko na Kiptangwanyi, niko na Mzee Wanyama ambayo tunashikana na Gikaria, niko na Gilgil Town na niko Kasarani.
Hayo ni maendeleo. Tukashikana tena tukaenda wakati waziri Chirchir alikuwa kwenye mambo ya umeme. Tukaenda kama kikundi ya wabunge sisi wote na gavana mwenyewe alikuwa hapo, sababu tulitaka kujua kwa hii pesa ambayo inaweka stima sisi tutapata pesa ngapi kwenye eneo letu la Nakuru. Na ndio maana unasikia mrembo akisema kwake kuna stima, hata kwangu nikiangalia kuna stima inawekwa Runda, inawekwa pale Landmark Gema, inawekwa Ngesha. Ninaweza ka count zile ambazo zinaendelea kwa sasa. Wakati tunaangalia wale donors ambao wako JICA, tukaangalia tukasema JICA wako na funding ya stima, World Bank iko na funding, ni ngapi zinakuja Nakuru. Hayo ndo kusikizana ambayo tunataka, sio kupendana. Hiyo ndo kusikizana ambayo tunataka. Mambo mengine ambayo nimeona vyombo vya habari vinapenda sana wakati ni akina mama kuiweka, sasa hawasikizani, oh ni sababu ni akina mama. Hapana. Tumeona akina baba wako wasi kuliko hata vile Nakuru iko. La muhimu ni kazi ambayo tulipewa tufanye, tumefanya. Na nilikuwa napeana mfano wa seneti na lile jambo wangekuwa wanaangazia. Kwa sasa kwa sheria PFM Act inasema tuweke sio chini ya 30% kwa maendeleo ya ile pesa inakuja. Lakini ukiangalia ni kaunti ngapi zinafikisha hiyo, bado kuko na kupungua na kuko na shida kidogo. Vile vile ukiangalia sheria ya CDF vile ilivyofanywa, na ujue watu wanatoka hata Afrika kuja kutazama. Juzi nimekuwa na delegation ya Zambia, wamekuja kusoma mambo ya CDF, sababu hii ni model ambayo haijaifanyika mahali kwingine na tumeweza kuhakikisha kwamba inaonekana. Wanataka maseneta wetu wafikirie ni vipi wataleta sheria ambayo inaweza kugawa ile pesa inakuja kwa county. Tuseme kwa health inaenda 15% ama 10%. Sisi vile tunasema kwa environment 2%, ukienda kwa bursary tunaweka 35%. Kwa hivyo ile pesa ya CDF ikija kwa constituency wanajua vile inagawa. Saa hii kila gavana anafanya kivyake. Kama kuna sheria inafaa kufanyiwa kwa level ya Senate ni hiyo. Ndo kila
Na sio ile ya kwamba tuondoe basari kutoka kwani tusipeleke kaunti.
Hapana, wagawe pesa na waweke sheria. Ndio ikiwezekana unaweza kufuata useme hii imeenda hivi, imeenda hivi. Lakini shida moja Rashid pia tuko nayo, na niseme kwa maseneta, unapata maseneta wengi wanataka kuwa magavana. Kwa hivyo kama wamekaa pale kwa seneti wanaangazia vile watafanya kazi wakiwa magavana, si kuangalia vile wataweka sheria ambayo itasaidia kuhakikisha kwamba wakati huko seneta pesa inafanya kazi yake.
Ndio mtu yoyote. Na bila shaka Karanja, nafikiri umeweza kuwasikia wananchi na umesikia viongozi hapa wakikubali kwamba serikali.
Kabla hujakuja kwa Karanja.
Shida ambayo tunayo, the first thing, Senate haijui kazi yake, na hiyo nimesema mara 100. Senate inafuataga hawa wabunge, haijuagi there is no difference between the Senate and the National Assembly.
So namaanisha hawajui kazi yao.
Hawajui kwa sababu the first thing, Senate kazi yake ni kudefend devolution. So ikija ni kazi ya county.
Correct. Nakubaliana na wewe. Hapo nakubaliana na wewe.
Senator hatakikani kuongea juu mambo mengine.
Ya stima.
Hata senator hatakikani kufuata what the president is doing at ama ini. Sasa senators wamekuwa kama hard boy, hard bag wa nini?
Sema wa Nakuru kwanza.
Yeah, wote wote. So the problem ambayo tumekuwa nayo ni Senate. Na ile shida ambayo unaona tunang'ang'ana nayo ni because Senate iliachilia the cardinal purpose ya Senate ya kufanya nini? Ya kuhakikisha kwamba ina save devolution.
Correct.
That is number one. Number two, hii umeona president akifungua manyumba. The land belongs to the county. Pesa ya kujenga belongs to me and you. Why sell? That's what we have been asking. Why sell? Because hizo pesa zinatakikana hizo nyumba, na Gikari atakwambia kama manyumba ile iko kule Kivubini na kadhalika, tujengee hawa watu, alafu pesa manyumba ipewe nini? Watu. So that hizo nyumba ziwe direct. Na number 3, tumekuwa tukiongea kuhusu health. Na unajua county haiwezi fanya kazi, one, if education system is dead, two, if the health system is collapsing. So what has been happening ni kwamba hata ukiangalia kaunti zote right now tuna madaktari ambao wako barabarani.
Hata wako bunge hapo nje.
Hata sasa unasikia hata sasa wako Ibuge. Yule mtu ambaye tunapewa na hii Rashid umwangalie. The problem with the counties ni that na counties is that kwa sababu umekuja tuko UDA for example, therefore utakikani kuundermine what the governor is doing in terms of akileta CC wafanye. The vast thing that counties are doing, they have unprofessionals running departments. Unapata quacks, unapata mtu hata ajui health Sasa ndiye CEC na CEO. Namba 2, ukiangalia hata sasa national government, you get mtu ambaye
Umepitisha, wamepitisha.
Sasa hebu wacha niulize Rashidi, wacha nikuulize wa Mariam.
hajawahi kuwa kwa health. Ngoja, hajawahi kuwa kwa health.
Mlipitisha.
Hao watu nani anawaweka kwa hizo vitu?
Sikiza kwanza.
Si mnafanyia vetting mnawaweka.
Wacha nikuambie.
Sasa kama gavana ameleta, no, gavana wewe.
Tunafanya vetting alafu governors wanafanya reshuffle.
You reject. You reject.
Wacha twende, wacha, the fact remains. Rashid, tumekuweka uwe wa communication. Kesho unatolewa, mtu wa communication anapelekwa, wengine hata wako kwa governor, sisemi tu Nakuru, wengine ambao wako, they should be given ministry of propaganda because they do not even know kazi yao ni
Impeach.
Hapana, huyu
mwa. So governor, that
Impeachment.
I think then we are electing MCAs.
is number one. The last one. Unajua county government na Gikari yuko hapa, walipatiwa yes.
Lakini kabla uendelee Mkuza Karanja, lakini mchango wenu unakuja hapo kwa sababu nyinyi ndio mko pale katika bunge la kaunti.
Hao ndio wanaweka hawa.
Mkiona kuna matatizo takana mlete mswada katika bunge la kaunti.
They can you
So let me tell you, sasa wacha nikuambie pahali niweke Senate na niweke county assemblies. The county assembly ulisikia tukisema hapa they are not autonomous. Because nimekwambia MCA huyu ambaye amekaa hapa, if you antagonize the governors, nimekwambia hakuna kazi itafanywa. Nimekwambia hivyo. Therefore, ukiangalia across the nation, most MCAs, most, I'm telling them, they cannot do hiyo kazi ambayo tumesema oversight.
No.
Kazi ya oversight ni kazi gumu.
Sasa Karanja, wewe unasema kwamba serikali kuu imefail. Unasema maseneta hawajui kazi yao.
wamefail. Governors wamefail.
Umesema wabunge wamefail.
Governors.
Gavana wako
Yes.
Governors ni wabunge ni kuundermine, wabunge wana undermine devolution just because the Senate is useless.
wamefail. Mawaziri wako wa kaunti.
That's why the Senate is useless. Therefore, hawa wabunge wameteka. Ulisikia wakati moja Senate inalalamika ya kwamba ati bunge haiwapatii hata wao pesa. Then the other thing, last one.
Rashid, Rashid, iko kitu nataka kusema hapa.
Hawa wabunge wana Parliamentary Service Commission.
Rashid, wacha niseme, wacha niseme. Rashid, wacha niseme hivi.
Sikiza hii alama. Hii alama itatusaidia. Wabunge wana Parliamentary Service Commission. Therefore, they are welfare and everything is taken.
Maseneta pia hapo, maseneta wako hapo.
So, sasa swali moja.
What about the counties?
Huyu hajaelewa. Huyu unajua the problem, Mariamu, you are just out from a point of ignorance. Na sisi wacha tukueleza saa hii. Unajua Parliamentary Service Commission serves both the National Assembly and the Senate. Then kazi ya members of parliament wakati tunapeana pesa, we don't come in kwa ile pesa because iko ile percentage. Huu mpangilio ya zile pesa zinaenda counties.
Ya 50 counties.
Kazi yetu ni kupitisha tu pesa ziende counties.
Ana hawa na hawa masema
So siende Senate. So the Senate ndio wanaleta pesa inaenda kwa counties.
au Amerika
Sasa where we have a problem is the type of MCAs we have. When you come here uanze kutueleza kutuambia ati governors wanaleta watu wanaweka kuwa ma CEC ama ma CEO, people don't know anything.
quacks.
Yet you are the people you vetted them, you
You vetted them.
So kwa kama nimekuelewa, Arau unasema pia kama yeye mwakilishi wadi pia kama ndio fikra yake maisha
mnawapitisha. Then you are
Na yeye ni
pia yeye amefail.
amefail, he has failed because
na yeye ndio secretary general
Ndiposa
kwanza ile kitu mnataka Rashid, ile kitu
wa MCAs.
nimekuambia the structural problem with the constitution.
nataka niseme kitu wewe Maria wa Maria, ngoja nikuambie, the only problem we can never solve kama tutakuwa na mtu kama wa Mariamu ati ndiye anaongoja MCAs, I'm telling you, you cannot solve any problem because one, wa Mariamu, wewe ni kama hujajua kazi ya MCA ni gani, because you huwezi kuja hapa kwa television TV kama mtu anakuangalia utuambie ati governors wameweka watu sijui umewaita nini.
Mimi nimekuambia across
Na wewe ndo oversight. Unaweza hata impeach.
Na wewe ndio oversight, na wewe ndio
And
last one,
mkubwa wao.
you have the authority. Wacha nikuambie, he has the
unajua ananipoteza.
Sasa
authority.
Rais, hebu sikiza, wacha nimalize rais.
nataka nende
Hata hataki nimalize.
Yeye yako.
Huyu hataki nimalize.
Utaweza hata impeach.
sasa
Wewe uko na authority.
The last one. President ameenda Narok, amewapatia Mau Narok Park. Mimi nakwambia the problem you have in Nakuru.
sekunde kwa dakika moja tuende mapumziko.
Sisi tulitaka hii ambayo hata Arama yuko nayo hii ya Nakuru. Si unaona hii Nakuru sasa iko na shida. Kama president unaweza patiana Mau.
Nakuru haina shida.
Sisi tuko na geothermal, sisi tuko na GCD, sisi tuko na hiyo.
We Rashid, wacha nikuambie Rashid, we wa Mariam, wacha niseme hivi kitu
Tumesema ya kwamba what you do to Narok also do to Nakuru.
Tarudi uje.
moja tu, wacha niambie wa Mariam. Wa Mariam, the problem you have, wa Mariam ajui yeye ni MCA.
Sasa mimi.
Tutakuja tuele.
Unajua wewe unataka kufanya kazi ya national government yet you are just down there.
Tutakuja kwa swali moja.
Bana.
Karanja, unataka kuwa
Wewe huyu ni mdogo huku chini, yeye anataka kufanya kazi ya huku juu.
sasa wataka kuwa senator.
Haiwezekani.
Yes.
Gikari wataka kuwa senator pia. Rose pia.
Pana gari ya kuji.
Msikize, wataka kuwa senator pia?
Kwani wewe ndio unaleta?
Wataka sasa sawa.
Ni ukweli?
Wewe wa Mariam ndiye analeta watu wote wanataka kukangania vitu.
Amekiri kwamba anataka. Tutakuja mengi baada ya muda.
Sasa.